看得见吗？
能看见。
Haya, karibu sana, tuendelee mbele na episodi ya 24.
没呢。
Sasa mtazame Highland akiwa anazungumzia hapa jinsi ya kumfanyia makeup kidogo bibie Momo. Sasa anaongea na Jingjing kupitia video call.
我亲他一下，他真能醒。我
Nafikiri akiamka ndo nitamkiss.
广告牌子，靠，成为一代神医呀！
Kwa sababu sasa hivi hata nikimkisi hajui.
喂，你记得到时候带我入一股啊！
Alafu na wewe usije ukasahau kwamba sisi wote ni washikaji, Una haja ya kunisimulia yote hayo.
面膜那个，
Sasa kuna kitu akamkumbusha kwamba wiki ijayo kuna mafuta yake nilimletea. Akamwambia ni haya.
你可是我现在
Ndio hayo hayo. Sasa hiyo ni kwa ajili ya usoni.
卖产品，
Na nimeinunua kwenye sehemu anayouza product original. Sasa akaanza kumwelekeza jinsi ya kuipaka.
肯定会说
Unajua angekuwa yuko macho angesemaje?
的方法。
Nitakupakalia yote hayo machoni wewe.
人类实在是太愚蠢。
Nyinyi binadamu ni wajinga sana.
你挺好，你怎么？
Ai, I say umeongea kama yeye kabisa. Basi wakawa ni kama wanamuongelea hivi.
你要是跟他说
Unajua kama tungesema tumwambie amekutana na boyfriend wake huko Singapore wakaachana, nafikiri akiamka ataamini.
谈了个朋友，输的啊，
赞要脸啊！
Wewe naye acha kuongea vitu vyako hivyo. Highland bwana wewe. Stories zinaendelea.
涂的怎么样？
Angalia jinsi nilivyompakalia.
你还不想让他起来造？
Hey, we Highland. Wewe unataka akiamka hapo akupiga mikwenzi ni?
啊？
Mbona nimempaka vizuri tu. Sasa tazama mtazamaji kinachotokea katika episode hii ya 24.
行，
Kuna mtu mmoja tunayemuona hapa akiwa anaingia amevalia kivazi cha namna yake kama overall fulani kwa ajili ya kazi maalum.
可以帮你。
Amebeba dumu la maji. Huyu mtu angalia. Angalia. Hata jinsi ambavyo anapita ni kama hataki aonekane. Highland alikuwa ametoka kidogo, ndipo mtu huyu akapata kaupenyo. Kwanza macho yake tu. Jina lake anaitwa Aerka, anatokea katika sayari inayojulikana kama sayari Kala. Kwanza moja kwa moja alielekea mpaka katika chumba ambacho alikuwa amelala bibie Momo. Je, mtu huyu ni mtu mzuri au mtu huyu ni mtu mbaya? Basi alipofika akatua lile dumu la maji mule ndani. Akaanza kwanza kwa kutazama vizuri ikiwa kuna hatari yoyote, akajipata yuko peke yake. Sasa kashajipanga, manake kuna kitu ambacho amedhamiria kukifanya. Hata jinsi anavyoinama, anavyotazama, hatazami kama kiumbe wa kawaida. Sasa angalia, moja ya kitu alichoamua kufanya ni kama vile anamskani hivi. Alifanya kitu fulani ambacho sio cha kawaida. Mwamba akaanza kufanya vitu fulani hivi. Yuko peke yake katika kile chumba. Amewasha miale fulani hivi kama moto hivi. Sasa wakati huo akiwa anaendelea kufanya hivyo, tunaona upande wa kule wa pili kule mama yake na binti anaitwa Shen Juan. Alikuja hapo akiwa ameingia ameleta kitu kama mtori hivi. Jamaa haraka sana akajifanya alikwenda kubadilisha maji. Kajuaje maji yaliisha mimi sijui. Sasa tunaendelea upande wa pili. Hii ni maabara.
前所未有的金属，
Unajua hii kitu haijawahi kuwepo.
哇，在着奇，
Mimi natabiri tu ndani yake patakuwa na nguvu sio ya kawaida.
我在做，也
Na kwambia ndani hilo jiwe mzee, kutakuwa na nguvu sio ya kawaida. Hii na kila namna ambavyo tunaweza tukajaribu kuthibitisha kutumia hao panya. Akasema unajua sasa ni director hii. Anasema miaka 3 iliyopita tulifanya jaribio.
说的
Ulisema hivyo hivyo. Daktari kwanza aliposikia hivyo akaogopa. Sasa miaka 3 imepita, naona hakuna chochote kile ambacho umekigundua.
有新的发现吗？
我们现在的技术和这块石头所蕴含的能量相比，还是太落后。
是，
Haya, ikiwa basi unataka tukupe nafasi, tutakupa, lakini ukweli ni kwamba nafikiri nyinyi hamjanijua bado.
有点意思。
Director hii kumbe ni mtu fulani. Akasema unajua katika hii miaka 3 nimefanya uwekezaji sio wa kawaida,
是我的投资落后，还是我找的人落后？
na naona kabisa hata watu ambao wanafanya kazi na mimi wamepitwa na wakati.
能帮我东西丢出去吧。
Ni kama vile nahitaji kuitupa hii takataka huko.
易总，我点时间。
Ndio director hii.
易总，
Huwezi amini yule daktari akachukuliwa pale pale.
再给我点时间呢，易总。
Nipe muda kidogo director hii, nipe tu muda kidogo. Nipe tu muda kidogo mkuu. Director hii.
到底什么意思？
Sasa hii maana yake nini?
唐俊，不要再辜负
Tang Juan, usiniangushe, wewe ndo unayekutegemea zaidi.
我的忍耐，不可能再等上3年。
Akamwambia wewe ndo ambaye mimi nakutegemea zaidi. Sasa ukitaka tena kuanza kuongea sana, tupia panya yake hapo afu anaondoka.
Huyu Tang Jue ndo ambaye tumemwona mara kadhaa katika mafunzo fulani ya kiudaktari na vitu kama hivyo. Na sasa yeye maana yake ndo kaachiwa dawati. Yule daktari mkuu ambaye alikuwa akitegemewa zaidi kashafukuzwa. Yeye sasa ndo anategemewa zaidi. Hii ndio shule ya udaktari inaitwa Hujian.
为什么要考医学院？为什么要当一名医生？
Nyinyi sasa kama mnaogopa hivi, kwa nini mnataka kuwa madaktari?
李芳，你来。
Welifan.
我从小就崇拜医生这个职业。
Kweli nilikuwa nataka kuwa daktari tangu nikiwa mtoto mdogo ili nitibu majeraha.
的。
Umejibu vyema.
说实话，当初填报志愿，想治病救人是真的，觉得医生挣得多也是真的。
这个理由啊，
Mwingine akasema alitaka kusomea udaktari ili siku moja aokoe maisha ya watu.
好本事。
Bila shaka nyewe wote mmesomea daktari kwa sababu mlikuwa mnataka kutibu ugonjwa, sio?
那叶兰，你
Haya, na wewe Highland? Highland akaulizwa, mimi kwa kweli sijawahi kupitia shule yote ya udaktari zaidi ya hii.
学医，球星，去NASA。
Mimi nataka kwenda kusomea mambo mengine kabisa ya anga kwenye NASA. Nitatibu huko watu kama nitapata nafasi hiyo. Huyu kidogo alikuwa ameongea kitofauti sana.
没有，
Aliulizwa kwa nini, akasema anafanya hivi pia kwa ajili ya rafiki yangu, ni rafiki mzuri kwa kweli.
有体，可就是昏迷，
Hata hivyo sasa hivi anaugua, mwili wake wote ni kama akipimwa hana shida yoyote, lakini yupo katika koma.
没有答案。
Najaribu pia kupata kuelewa tatizo alilonalo, ikiwa siku moja ataamka niweze kujua nini kilichokuwa kikimsibu.
有些人，有些事，
Kwa hiyo kuna watu wazuri na vitu vizuri.
比梦想更重要。
Kwangu mimi huyu ni sehemu ya ndoto zangu. Mademu walikuwa pale walivyomsikia jamaa alivyomuelezea huyo rafiki, walivutiwa naye sana.
啊，上课
Haya jamani, tuendelee basi na darasa letu kama kawaida.
学这门课程是我们
Leo tutafanya operation. Tutaufanyia mwili huu operation.
治病。
Tutajifunza visu vinavyoshikwa na kadhalika. Na kama hamjui jamani, madaktari wanapojifunza upasuaji hawajifunzi kwenye midoli, zinachukuliwa maiti, wanatoboa, wanakata nini, unajua tena mazoezi yanafanyikia pale kwenye mwili.
姐，
Baadaye wanapelekwa kwenye mafunzo na wanaanza kufanyia practice kwenye maisha ya watu. Nimewahi kusikia hicho kitu, sina uhakika 100%, nisije nikafunguliwa kesi za uchochezi, lakini ninavyojua daktari anajifunza kwenye mwili wa binadamu.
可好，我扛得住啊！
Hawa walioko hapa ni wawili, huyu ni Yuchen pamoja na Hailan, wako zao wanapiga zao mishikaki.
人哥，你这一口咬咬组织和皮下脂肪
Oya vipi? Ulaji gani sasa? Badilisha jinsi unavyokula bwana.
是肌腱和结。
Unakula kishamba sana. Mwisho wa siku hivyo utajimwagia mwagia kila pahala. Mwamba akamind. Sasa wewe mbona unanisema sema wakati wa kula, una maana gani sasa?
你再来，
腰子，学名肾，主要用
Sasa akamwambia ukila hivyo na maana yake utapata matatizo ya figo, utumbo mkubwa utapata shida.
简称。
Ai mwanangu, I say, hey, mwanangu nahisi kama pia ndio maana kama huku pana umauma kwenye mbavu hivi. Sikute ndo figo hiyo.
不要
Hebu nikuombe ndugu yangu. Sasa kwa nini umenileta huku wakati unajua nitakuja tu kwenye kupata matatizo? Basi anaanza kucheka mbwembwe nyingi.
离散数学、信息系统代码编
Wakati huo basi akaanza kumwambia vitu fulani fulani kuhusiana na mambo ambayo wameyasomea shule.
了躺下了。
Akamwambia mimi siogopi chochote kile ambacho unaniambia wewe, wala hunishtui kwa kauli zako.
我当黑客，你就当
Kwa hiyo unajikuta unajikubali sana, sio mzee wangu?
大哥，问你一件，多爱往自己脸上贴金呢？
Kaka, hebu ngoja mimi nikuulize kitu.
你
Ni nini ambacho hicho unachojaribu kuficha kwa sura yako hiyo?
都知道我陆雨辰高中时期的梦想，那我
Ni nani asiyejua kwamba ndoto yako ni nini? Kila mtu anajua wewe unapambania nini. Masaa 24 unapambania kitu kimoja.
人家不成。
Kila mtu pia anapitia changamoto zake kaka. Hasa ili ni eneo ambalo basi uchakato wa madini, Mineral Center. Na kama ambavyo tunakumbuka kuna kitendo kilichotokea muda mfupi uliopita na tumeona aliyekuwa ndio bosi hapa ni director hii. Sasa kaingia askari na kirungu chake, yuko busy akiwa anasoma soma vitu fulani. Anasikiliza sikiliza miziki na nini, akiangalia usalama wa eneo. Wakati akiwa anapita pita huko, mwanzoni hapakuwa kama na mtu yoyote hivi. Lakini kumbuka kuna lile jiwe ambalo tumeona director hii alikuwa akijadili na madaktari wake, limehifadhiwa mahala fulani. Sasa fahamu zinakuwa kama zinataka kumrejea binti. Vile vita vilivyokuwa vikiendelea, Abudora alivyokuwa akipigana vile vita, kama fahamu zina mjia fulani hivi. Sasa inaonekana kuna uhusiano mkubwa wa lile jiwe. Na hilo jiwe tulimuona moja kati ya wazee wanaotokea katika sayari ya Scorpius Walikuwa wamelishika ndio jiwe ambalo lilimlaza. Yani lilichukua pumzi na uhai na nguvu ya bibie likamlaza kwa miaka milioni 200. Hilo jiwe maana yake liko duniani, liko ulimwenguni. Kwa hiyo hapo tumeona kuna connection ya energy fulani inatoka kwenye lile jiwe na binti anaweza anafanikiwa kucontact energy, yani nguvu kutoka kwenye lile jiwe. Sasa sijui kama kupitia lile jiwe pengine labda bibie Momo atakuja kuamka tena au vipi.
正常。
Basi mlinzi akatoa ripoti kwa daktari kwamba wakati wa shift yangu kila kitu kilikuwa tu vizuri, hakuna shida yoyote. Daktari huyu ndio ambaye basi anaitwa Tang Juen.
124天。最新的分析报告显示，其成分组除少量的硅以外，大
Sasa ripoti ya masaa 24 inaonyesha ile jiwe baada ya kuweka hapa kuna kama nguvu ambayo ni ya kutoka nje ambayo inaonyesha ilikuwa ikijaribu kuwasiliana na jiwe hili.
来自外最先进的。
Jiwe hili ni la sayari nyingine, si sayari hii. Kwa hiyo tumeona wakati huo tulishuhudia sisi bibie Momo ndio aliyekuwa akijaribu kufanya mawasiliano na lile jiwe akiwa katika hali yake ya usingizi vile vile. Tukaona anacheza chezesha kichwa na nini. Sasa kule ripoti wameangalia lile jiwe linaonekana ni kama kuna power ilikuwa inajaribu kulicontact.
我还顺利吧？
还不错。
公司最近在全球寻找人才，我认识了一个非常不错的小朋友。
Nafikiri tunahitaji watu wazuri wa kuweza kufanya vitu vizuri, na mimi ninajua watu fulani fulani. Director yu kuna mgeni wako hapa. Akaja binti mmoja mzuri sana. Dah, bana, kijana alipomtazama huyu binti akagundua walikuwa wanasoma pamoja. Huyu basi bila shaka ni yule binti ambaye anaitwa Lifeng na I mean Chishan.
高材生。
Chishan ni binti mzuri ambaye anajua anachofanya.
特别回国做客。
Chishan kumbe amerudi tayari kutoka Marekani.
我记得
Na anatumika na baba yake na huyu jamaa. Na huyu mzee tunajua ni mjanja.
像是
Alikuwaga anafuatilia tangu wakati kijana anasoma, akajuaga demu wake ni nani. Sasa hivi Chishan anasoma darasa moja la udaktari na huyu kijana anaitwa Hai.
海兰，
Akasema tujaonana siku nyingi Hai.
小易总，菜已经好了。
Director, chakula kiko tayari.
钥匙给谭露恩了，
Nafikiri sasa mimi nikale kidogo. Haya basi baba, ni sawa.
你就留下来。
Haya, muendelee kuzungumza hapo, mbadilishane mawazo kidogo.
有事先走了。
Mimi nitashughulika na mambo yangu kidogo ya biashara. Chishan amekuwa mwanadada at least ukimwangalia sasa hivi. Noma sana. Ase Marekani kumbe kunabadilisha watu bana. Kama uko Marekani na haujabadilika, wewe na Tan Luen mko vipi?
还经常在一起吗？
Anamuuliza maswali.
一直都是好朋友。
Sisi ni marafiki tu, hakuna kilichobadilika.
好，国的时候，
Basi ni sawa. Nilikuwa nikiwamisi sana wakati nikiwa Marekani. Jamaa akageuka.
回国的，告诉同学们，
Mbona basi umerejea? Kwa nini hata uliporejea ukuwaambia wenzio?
电话，
Nimeona hakuna anayenipigia simu, hakuna anayetaka kujua kuhusu mimi.
我后来打给你了。
Akasema lakini ile namba ulionipa nilikuwa nikiipiga sana.
那会不会是你打的太？
Pengine hukunipata kwa sababu ulikuwa unapiga muda umeshaenda.
在普林斯顿
Je, umeweza kupata nafasi ya kujiachia kidogo na kula bata huko? Binti akafikiria lile swali, kumwambia kiasi, na wewe vipi?
学院还开心？
Sasa hivi je, unaendeleaje katika shule ya udaktari?
3年太久了，
Akasema unajua miaka 3 ni mingi sana.
变很多事情。
Lakini najua hiyo miaka 3 inaweza kubadilisha kila kitu.
其实我想过的场景
Akasema ninajua, nimeimagine kwa namna fulani. Pana mambo mengi sikuyafikiria, lakini nafikiri kwa wakati huu nikiwa nimerudi tutapata nafasi ya kuyafanya.
的。
Jamaa akamtazama namna hiyo. Binti ukimwangalia hatari na nusu. Amekuwa mrembo kuliko mwanzo. Kijana akaanza kupata kiwewe. Ni Momo au sasa ni huyo binti?
你们打吧，你们打吧，我累了。
哎，
哎，不是说你们医学院都忙得应接不暇、四脚朝天吗？你怎么还这么厉害呀？
天赋好呗。
哎，不过话说回来，齐战高一那会儿跟你多好啊，才过了3年，我们大家的命运，
Haya, hapa ni shuleni kama kawaida, stories zinaendelea wakiwa wanajadili juu ya mambo mbalimbali.
心目中大事的人，
Unajua nyinyi mna vitu vingi ambavyo bado hamjavikamilisha.
行。
Chishang sasa amekuja hapa, huenda ataharibu uhusiano wenu wewe na mpenzi wako. Alafu nyinyi sasa hivi ni kama hamko sawa wewe pamoja na wewe Chishang.
Na jamaa ukweli ndio hivyo, alikuwa ameshaanza kumpenda Momo. Sasa Chishan amerudi tayari. Hii itakuwaje? Akamwambia lakini umeamuaje sasa? Akamwambia mimi sijaamua chochote.
行了行了，别想了。
Acha kufikiria sana. Tuwenzetu tukafanya mazoezi.
好球！
Tunarejea tena Mineral Center. Kama uonavyo ndio hivyo.
进，
Tang Juen amepatiwa sasa hapo nafikiri maelekezo kwamba Chishan atafika.
欢迎你来面试。
Karibu sana kwenye interview. Anatakiwa Chishan afanyiwe interview ili kama ataweza kufit in aweze kufanya kazi katika hii kampuni.
你在美国是学
Ulisomea biology huko USA, Marekani.
是感兴趣的，
Kwa nini sasa umetaka kufanya kazi kwenye idara hii ya madini?
兴趣广泛
Kwa sababu uwezo wangu ni wa hali ya juu.
设吗？
Kwani kuna sababu nyingine?
那这个时候回国呢？
Binti anajikubali sana. Kwa nini sasa umeamua kurudi nchini?
因
Nafikiri tunaposoma malengo, ukisoma nje ndivyo ambavyo tunatakiwa uende ukasaidie taifa lako.
那
Ndio maana nimerudi China. Sema basi ni sawa kabisa.
一句话吗？
Ambia umewahi kusikia msemo kwamba kila mtu mwenye ndoto kubwa basi yeye ndo ana ndoto ya kweli?
梦想家，家，
Niko hapa kutimiza ndoto yangu.
中国，
Nilitaka kuwa Miss China, lakini mama yangu anataka tofauti.
好，来矿石中心上班吧。
Basi utaanza kufanya kazi kesho hapa.
研究员。
Karibu sana katika kufanya utafiti wa awali.
这对我来说 是不是大材小用了？
Kwa mimi ningependa kujaribu kuangalia watu wenye vipawa. Kamwambia usiharakishe.
那都有，
Kila mtu ana nafasi yake.
但是至于你能走到哪里，这就要看你自己的能力了。
Tutaona tu uwezo wako kadri siku zinavyosogea na mambo yataenda vizuri. Haya, tunaelekea upande wa pili, tunampata kijana wetu hapa Yuchen. Anakuwa yuko busy. Yaani akiwa hapo anashangaa laptop imezima. Sasa mbona alikuwa anakaribia kumaliza, inazimika vipi? Ana mind kinoma. Hichi ni kifaa cha umeme. Dada yuko pale pembeni. Kompyuta inazima yenyewe, inawezekanaje?
妹儿啊，
Sister kesho natakiwa nipeleke assignment yangu.
明天得交作业，还得完成了
Kwa hiyo ngoja nikatumie chumba cha kompyuta.
啊！
Sintokesha na wewe usiku wa leo. Haya, sasa anambembeleza bembeleza pale.
不会生气的，
Najua hutonikasirikia.
早点醒过来啊！
Utaamka siku si nyingi. Hapa sasa anamwacha peke yake katika chumba hicho ili kusudi aelekee katika kufanya assignment yake kama jinsi ambavyo amemuelezea dada yake. Angalia kinachotokea.
还得回学校赶作业啊。
Aise, naelekea shuleni kwa ajili ya kwenda kufanya assignment yangu mara moja. Haina shida basi. Nakuja muda sio mrefu. Nafikiri aliongea na Lihan Highland kuhusiana na hilo. Sasa hebu tuendelee mbele tuone kinachoendelea. Leo tunaona pana mtu mmoja ambaye amevalia kama daktari akiwa na kiti ambacho ni cha kubebea wagonjwa. Mtu huyu anakuja kwa wakati ambapo basi ndipo ametoka Yu Chen katika chumba cha Momo. Sasa tunarudia tena pale pale. Huyu ni nani na wanataka nini? Upande huu wa pili tunaona kuna ndinga moja inaingia kali sana. Huku ndani tunaona huyu mtu kashafika tayari katika chumba cha Momo. Kwanza yuko na dawa fulani na sura yake hatuitambui moja kwa moja.
毫无战斗力，
Kwa kuwa sasa una nguvu za kupigana na mimi,
这就是怨。
jiweke mbali na vitu vya hatari.
你说待会儿我要是把你弄走的一瞬间，你突
Usidhani kwamba nitakapochukua baada ya hapo utaamka tu kirahisi rahisi.
然过你了。
Basi akaweka sindano dawa.
所以，
Sema kabla ya kila kitu. Sasa akarusha tu maji kidogo, akachoma kwenye mshipa. Anataka kumpiga ile dawa sasa. Huku sasa Highland ndo anakuja. Unajua Highland babake ni tajiri sana. Anatembelea Prado dogo kabisa, mwanafunzi kabisa. Kampiga sindano kali sana, akamweka kwenye kiti. Kamtia kwenye kiti kama mgonjwa, kamvalisha kofia, kamwambia sasa tuondoke. Maana yake anaamini anaondoka naye na hakuna atakayejua. Kwa mbwembwe zote. Kijana ameingia katika lifti. Anaelekea naye sasa kama unavyoweza kuona akienda kumuona mgonjwa wake ambaye ni Momo. Wakati huo pana mtu ambaye anamchukua Momo anaondoka naye. Wewe unaonaje? Je, Momo atakuwa salama? Je, hiki ambacho kinataka kumtokea Momo, je, kitafanikiwa mwamba huyu au atakutwa? Huku sasa upande huu kijana Highland anatoka kwenye lifti. Walipishana kinamna fulani.
Ikawa kama ameona mtu anayemjua lakini akapuuza. Kule mwana anaingia kwenye lifti. Mlango wa lifti umefunga. Huku Highland amefika wodini. Anatazama kitandani, hapana mtu. Na ngoma inakuwa imeishia hapo kwa maana ya episode hiyo ya 24. Power level ni 0. Na wote tumeona kuna kidalili fulani tulikiona kutokea kwenye lile jiwe la tunasema ni mineral stone. Lile jiwe lile ambalo ni la madini ambalo tumelikuta katika ile mineral center, sehemu ambayo ndio inamilikiwa na baba yake na Highland. Basi tumeona lile jiwe limewekwa hapo katikati, sijui wa madaktari walilipata wapi wakamletea, na sasa linaendelea kufanyiwa uchunguzi. Ndipo tumemwona katika episodi hii amerejea tena Chishen, na sasa ameanza kama vile kutambulishwa na mzee mwenyewe, yani baba wa kijana Highland amemkutanisha tena Chishen na Highland. Kwa namna moja au nyingine tukaona connection ya kistyle kwa namna fulani, kama vile kuna nguvu isiyo ya kawaida ya lile jiwe ambayo ina contact na Abudori ambaye yumo ndani ya Momoyo. Sasa sijui wanampeleka kwenye Mineral Center, maana yake wakimsogeza karibu zaidi na jiwe, who knows, labda ndo ataamka akiwa na nguvu nyingi zaidi, sababu sasa nguvu zake ni sifuri. Mimi sijui, nasema tu. Tukutane kwenye episode itakayofuata, na bila shaka basi tutajionea zaidi. Kama hivyo navyosema ndivyo tutajua. Asante sana kwa muda wako. Basi tamthilia inaitwa My Lover, mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Burudani itaendelea katika episode ya 25.